Ili kila mtu hata aliyoko kijijini aweze kuelewa kwamba kinachofanyika hapa ni muhimu. Kila mtu anatakiwa ajue kwamba ili aweze kupata chakula chochote anachokula, iwe ni ugali, iwe ni kisamvu, iwe ni maharage, hii yote inatokana na bayoanuai. Kila mtu anatakiwa ajue kwamba hii hewa tunayoivuta na kusema hewa chafu, mbona hapa pananuka pachafu, inatokana na bayoanuai. Dawa tunazotumia mahospitali, pamoja na kwamba tunaona ni kidonge, hivi vidonge vingi vinatengenezwa kutokana na mimea ya bayoanuai. Na mfano karatani au virusi vya ukimwi vile vile, dawa zake zinatokana pia na bayoanuai. Kwa hiyo kama hatutaiangalia bayoanuai, tutakuwa hatuna dawa. Tukiugua tunaenda wapi? Kwa hiyo tusinywe kidonge tukafikiri ni kidonge cheupe ni pinki. Huko ndani sehemu kubwa inatokana na bayoanuai. Na hivi ni vitu tunavyohitaji katika maisha yetu. Pia tunajua hasa katika nchi zilizoendelea, sehemu kubwa inayopatia vijana na watu wote kazi ni kilimo, ni uvuvi. Na kama ni hivyo, ina maana kilimo kiwe bora, uvuvi uwe bora, ili pia na watu waweze kuendelea kupata kazi, tuweze kupata chakula, milima iweze kutupatia maji, mvua iweze kuendelea kunyesha. Hivi vyote vikikosekana, ina maana ndio tunazungumza pia ni njaa.